Huwezi kupanga mipango unaoona unaweza, na ndio maana huwa inafeli. Watu huwa wanapanga mipango ambayo ni mikubwa zaidi ya uwezo wao, wakiamini ya kwamba hata nikiendea hii mipango nikifika 50% niliipanga mikubwa zaidi ya uwezo wangu, nikifika 50% is an achievement. Mimi nataka uwe na uhakika ya kwamba mawazo anayokuwazia Mungu sio mawazo ya wanadamu. Anasema mawazo yangu yako juu sana. Ungefanikiwa kujiona sawa na Mungu anavyokuona, ungekuwa mtu wa pekee sana.
If you manage to see yourself,
Anachohangaika shetani kuhakikisha ya kwamba haujioni sawa sawa na Mungu anavyokuona.
Satan makes sure that you don't see yourself
Yeremia anaambiwa nimekuchagua toka tumboni. Anasema mimi, Mungu anamwambia nakutuma, anasema unamtuma mtoto namna hii.
from the mother's womb.
Nataka nikuonyeshe kusudi la Mungu ni kubwa zaidi ya umri.
Jeremiah says, the purpose of God is greater than your age.
Kusudi la Mungu ni kubwa zaidi ya ufahamu ulionao, jinsia ulionayo.
The purpose of God is greater than your understanding and your gender.
Kuna mabinti wanajidharau, lakini kusudi walilobeba ni kubwa zaidi ya jinsia zao.
Some ladies,
Wanaweza wakasimama wakaleta mapinduzi kwenye nchi na kwenye taifa, kwenye kanisa na kila mahali. Kitu walichokibeba ni kikubwa, lakini wanakuwa undermined na agenda yao. Usishushe kusudi la Mungu kwenye viwango vyako, kwa sababu hayo maombi Mungu huwa hayajibu. Sasa Esther ameishi maisha hayo yote aliyokuwa anayaishi,
so Esther, as she lived all the life she lived,
na ametembea hivyo alivyokuwa anatembea.
and she walked the way she walked,
Kila akitoka watu wanamlinda, anasema wow, Mungu uliniumba, uliniumba, uliniumba kwa wakati kama huu, haleluya.
she has been just
Hajajua ya kwamba kuna wakati, kuna siku tu. Mwambie jirani yako, kuna siku tu ya kusudi lako chini ya jua. You miss that day, you miss your future. Kuna siku moja kujikuta, kuna siku unatakiwa ufanye maamuzi, ni ama uendelee au uishie hapo ama ukatize.
You find yourself one day to make decision.
Na umewahi kujiuliza namna yale maamuzi huwa yanakuwa na changamoto?
And you ask yourself how decisions have challenges.
Kama hujawahi kutana na siku ambayo inakuhitaji kuamua uendelee au uishie hapo, uharibu au ujenge.
If you have not come to a day that want you to make decision, either to move on or to stop there, to destroy or to build.
Kama hujawahi kutana hapo, bado hujaanza maisha.
If you have never reached that situation, you have not started life yet.
Kwa sababu hizi ndio nyakati ambazo zimebeba kusudi lako.
Because these are the times that carry your purpose.
Na hizo nyakati sio rahisi.
And these times are not easy.
Sio rahisi. Kuna watu wengine hapa mngetakiwa muwe kwenye ndoa zenu, lakini zile nyakati zilipokuja mliogopa.
Some people are supposed to be in your own marriages, but when the times came, you were afraid.
Ukasema, bado sijamjua huyu mtu vizuri.
You said, no, I don't know this man very well.
Bado sijamuelewa vizuri. Na lile kusudi la wewe kwenda kupandwa kwenye familia likaharibika. You miss the purpose, you miss the time. Now you are here, you are crying. Don't lower. Usishushe kusudi la Mungu kwenye level yako. Haiwezekani.
Don't lower the purpose of God according to our own.
Sasa Esther siku moja ikafika siku ya kusudi, inaitwa siku ya kusudi.
So one day there came the appointed day for Esther.
Siku ya kusudi imefika.
The appointed day came.
Mordekai akamtumia ujumbe akamwambia, sikiliza,
Mordecai sent her a message saying, listen,
watu wote huku nje tuna taarifa tunauawa.
we are informed that we are going to be killed.
Wote huku nje tunajua tunauawa.
All the Hebrews know we are going to be killed.
Cha ajabu tunakushangaa wewe uko kimya.
We are surprised you are quiet.
Wewe uko kimya kwa sababu unajiona uko ikulu, si ndio?
You are quiet because you find yourself in the palace.
Wewe uko kimya kwa sababu unajiona umefika hapo ulipo, si ndio?
You are quiet because you've reached where you have reached.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Je, Bwana hakukuweka kwa wakati kama huu? Kuna watu wengi mmemwangusha Mungu ulipofika wakati huo.
Didn't many people have fallen God at this time?
Kuna saa lazima ujiulize, hivi nani anajua kwamba nililetwa kwenye hii ndoa kwa wakati kama huu? Nani ajuae nililetwa kwenye hili kanisa kwa wakati kama huu?
Who knows you are brought in this church for a time like this?
Nani ajuae nilifanywa mtumishi kwa wakati kama huu?
Who knows I was made a minister for the times like this?
Sasa watu wengi hapa ndipo wanapopingana na kusudi walilolibeba. Ukija wakati ule uwaga unatisha, sio wakati wa kawaida.
When that time comes, it's so terrifying.
Huo wakati hauna amani.
This time was got no honor.
Huo wakati hauna furaha.
This time was got no joy.
Huo wakati ni ama kufa ama kupona.
This time either death or life.
Lakini ni nani ajuae kama wewe uliujia ufalme, ulikuwa mchungaji, ulikuwa mama, ulikuwa dada, ulikuwa kijana, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mtume, ulikuwa yeyote, ulikuwa rais, ulikuwa kiongozi wa serikali, kwa wakati kama huu.
But who knows? If you came to a kingdom, you are a pastor, you are a woman, you are a sister, you are a young man, you are a singer, you are a apostle, you are whoever, you are a president, you are a leader of this, you are a civil servant for the time like this.
Many people at this time they felt themselves, they felt God, they even felt Satan. Yani kuna wakati kama huu hata shetani mwenyewe anakaa chini anaangalia, mama ataamua nini?
Times like this, even Satan is there to see.
Anaangalia, ameshindwa.
He has failed.
Kwa sababu ni wakati wa kusudi.
Because this is the time of the purpose.
Ni nani ajuae
Who knows
kama wewe ukuujia uchungaji kwa wakati kama huu?
that you became a pastor for a time like this?
Ni nani ajuae kama ukuwa mchungaji, kiongozi wa kanisa?
Who knows
Wengi wenu ikishafika nyakati hizo, wengi hawawezi kushinda.
that not a pastor? Many people at these times, they cannot prevail.
Nani ajuae? Kuna watu wengine taasisi fulani zikianza kupata vurugu, zikianza kupata shida, nao unaamua kuondoka, unakimbia haraka haraka.
Some people, when institutions face problems, they go away.
Nani ajuae?
Who knows?
Nani ajuae niliwekwa hapo kwa wakati kama huo?
Who knows? Who knows? You are planting that institution for a time like that.
Nani anayejua kwamba Mungu alikuweka hapo kwa wakati kama huo?
Who knows that God planted you there for the times like that?
Na sababu ya yeye kukuweka kwenye wakati kama huo ni ili akusaidie, ni ili akuwezeshe, ni ili akuvushe, ni ili wakati kama huo uchague kusimamia kusudi. Na usipochagua maana yake ni nini? Mimi nawapaga ushuhuda kila siku. Wakati tunaanza hii kazi, vita nilizokutana nazo zilikuwa zinanilazimisha kabisa kuachana na hichi kitu.
I gave a testimony. When I started this activity here, the battles at first, I could stop everything completely.
Na huwa nasema kama ningekimbia mimi ningekuwa muhuni.
And I said, if I ran away, I would become a hooligan.
Sasa kama mwinjilisti ameondolewa kwenye madhabahu asihubiri, wewe unafikiri miguu ya mwinjilisti ingekimbilia wapi?
So when the evangelist is taken out of the altar, what would his talent go?
Kuna watu wengi maisha yenu yameharibika ni kwa sababu ulipokuja wakati kama huo mlijiangusha wenyewe, mkamwangusha Mungu na shetani mwenyewe akashangaa.
Your life was destroyed because when the apostle came, you ran away. So you failed God, you failed yourself, you failed even Satan.
Umewahi kujikuta kwenye maisha mahali ambapo unatakiwa uchague uamuzi wa kupona au kufa?
Have you found yourself in life you are supposed to make a decision, either life or death?
Umewahi kujikuta? Haya maisha niliwaambia, maisha ni kitu cha kimfumo.
You know,
Systems thus make men men. Watu wakuu unaowaona, kinachowafanya kuwa watu wakuu ni mifumo walionayo.
what made great men great is the systems surrounding them.
Alafu hizi nyakati sio za kila siku. Mimi kila siku ndo niko kwenye situation namna hiyo. Hamna ona matatizo.
And these times are not every day.
Yaani tofautisha matatizo na wakati wa kusudi.
You have to differentiate problems.
Maana kuna mtu mwingine anaweza sema mimi mbona ndo huo wakati napitaga kila siku sielewi nifanye. Wewe una matatizo, tofautisha matatizo na wakati wa kusudi.
You have to differentiate problems.
Kuna mahali unajua kabisa this is a time to make a serious decision.
Kuna wakati unajua ni wakati wa kufanya maamuzi ya kimsingi sasa hivi.
Now. Mwambie jirani yako, sio mchungaji aongelei matatizo. Mwambie anaongelea wakati wa maamuzi ya kupona au kufa. So ni nani anaambiwa Esther?
So Esther is told,
Nani ajuaye ya kuwa Mungu alikuweka na alikusimamisha hakika kwa wakati kama huo?
who knows that God establishes surely for a time as this.
Nimesema Mungu akikutoa
I've said, when God gives yourself, give you, and plant you to some people,
na kukuweka kwa watu fulani, amekuweka kwa ajili ya kusaidia kusudi fulani katika hilo eneo alilokuweka.
He has planted you to help a certain purpose in the area he put you.
Na uwe na uhakika, lazima Mungu anaweka watu mahali kwa ajili ya kukava magepu.
And be assured, God planted people in certain places to cover gaps.
Mimi sijui kama unanielewa. Mungu anakuweka mahali kwa ajili ya kukava, kwa ajili ya kukava, kwa ajili ya kukava, kwa ajili ya kuhakikisha hakuna anguko, hakuna uharibifu, hakuna giza, hakuna. That's why God is keeping you there.
Mungu anakuweka sehemu ili kuhakikisha there is no falling.
Tatizo la wanadamu sasa hivi ni wabaya kuliko hata wanyama. Na wala tusilaumu kwa sababu ni nyakati za mwisho.
We should not blame because these are the last days.
Hivi unajua wanadamu wanyama unakuta wanahurumiana kuliko watu.
Do you know sometimes animals can have compassion than men?
Wiki hii mtu mmoja alikuwa alinitumia video nikaiona.
This week one man sent me a video that I watched.
Mbwa anapelekwa na mafuriko.
A dog. A dog is taken by floods.
Alafu yule mbwa akang'ata kijiti kikubwa kama kijiti ameking'ata kwenye mdomo.
And that dog, bite on one stick.
Alafu mbwa mwingine akakimbia mbele, alafu yule mbwa akaachia kile kijiti kiko juu, mafuriko yaendelea kumpeleka, akasogea pembeni. Yule mbwa mwingine akaja akiking'ata kile kijiti ambacho yule mbwa ameshika, ndipo akamuokoa mbwa mwenzake. Wanadamu wangapi wanaokoana wao kwa wao?
And another dog came to rescue that other dog was drowning. How many people rescue each other?
Matendo ya mbwa ya haki kuliko matendo ya watu. Mbwa anahangaika, anasema anamendea, anaangalia, anaangalia, anaangalia jinsi yule mwenzake analetwa na maji, alafu ameng'ata kijiti kimeelekea juu.
So the dog was making efforts.
Yule mbwa mwingine akakimbia, mafuriko kabisa huko porini, sijui alichukueje ile video, akaenda akaking'ata, Akakitoa, alafu akaandika pale akasema, hivi ndivyo ambavyo ukiwa na watu sahihi wanaweza kukusaidia.
So the floods, And there was a caption. This is how when you have right people can help you.
Lakini ni mbwa.
But those were dogs.
Ukitaka kujua watu ni nini, pita, pita mapito, pass somewhere.
I say, pass through situations.
Ndoa yako ipite kwenye shida, huduma yako ipite kwenye shida, kazi yako ipite kwenye shida, nini kipite kwenye shida, alafu ndio utajua watu ni nini.
Your marriage pass through storms. Your ministry pass through storms. Your work pass through storms. Then you know what men are.
Watu sio sura unazoziona, watu ni utu walioubeba.
Many are not the face that they have.
Wewe si mtu kama una utu.
You are not a man if you are not humane.
Hata sayansi inasema watu ni wanyama, si ndio? Kujitofautisha na wanyama ni kuwa na utu ndani yako. If you carry, ukiweza kufanikiwa kubeba utu ndani yako, umefanikiwa kuwa mtu. Lakini kama una utu, we ni mnyama tu, fisi.
If you don't have any humanity, you just remain an animal, a hyena.
Na ndio maana kila siku kwenye maisha yako usiwe sababu ya mtu kulia.
That's why every day in your life, don't be a cause for someone to cry.
Usiwe sababu ya mtu kuomboleza.
Don't be a reason for someone to mourn.
Shetani atese watu na wewe utese watu. Who are you?
Satan oppress people. You also oppress one.
Kaa vizuri nisikilize.
Wewe ni mtu gani?
Shetani aharibu maisha ya watu na wewe naye unaharibu.
Satan destroy life of men. You also destroy life of men.
Mtu mmoja alisema, naomba niwe baraka kwa wengine, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka. Maisha haya competition zopo ni kuangusha wengine.
This life, the competition is to make others fail.
Unaangusha wengine ili usimame wewe.
You fail others for you to stand.
Unaangusha wengine ili uinuke wewe.
You break others for you to raise.
Na Mungu alivyo mwaminifu, haitawezekana.
And the way God is faithful, that's not possible.
Unawaangusha ili ukae kwenye hiyo nafasi, unashangaa wanaondolewa wao, wanapewa mtu mwingine.
You fail them, take the position, they are removed, but another person take up the position.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Wanaondolewa wao, wanasimamishwa mtu mwingine.
They are removed.
Wewe unabaki hapa kama mbwa ambaye anangatangata mifupa tu, anangatangata na ngoja siku yangu, siku yangu. Utaangusha wangapi?
How many people are you going to fail?
Utashambulia wangapi?
How many people are you going to attack?
Chagua kwenye hii dunia kwa nafasi na siku Mungu alizokupa, kuwa mwema kwa watu, kuwa mwema, kuwa mwema, kuwa mwema kwa watu.
Choose, choose, choose in this world. Choose in this world. And then the position God has given you to be good to men.
Sasa mimi nataka niseme hivi, Mungu akikuweka, naongelea habari ya mtu aliyewekwa na nani? Nadhani aanze kuchambua kwa habari ya mafungamano ya kiroho ambayo yanatokana na kuunganishwa na watu wasio sahihi. Hakika Mungu akikuweka mahali, amekuweka uwe msaada wakati wa shida.
When God set you in your place, He sets you there to be a helper in the time of problems.
Amekuweka uwe majibu wakati wa maswali.
He put you in your place to be answers in the time of questions.
Amekuweka udhibitishe ya kwamba hajakosea kukuweka hapo.
As a planted you to confirm that that was a mistake for you to be in that place.